Good afternoon. This is the CAF Confederation Cup match, Simba Sports Club versus ASEC Mimosa from Ivory Coast. We have the head coach from Simba Sports Club and team captain from Simba Sports Club. Coach, welcome to the press conference.
Thank you so much, Asante sana.
Yeah, tomorrow we're going to play against the ASEC Mimosa. This is the first match of the group stage CAF Confederation Cup. How is the preparation so far?
First of all, when you are playing a group stage and you are facing the first game, it's even a more important game because it's going to decide what direction we are going to take, if we are fighting for the first positions, for the qualification, or we have to give up earlier. So I think it's also important because we start playing at home, so that's an advantage. But I think tomorrow we are going to face, so far, the most difficult game in the season. I think ASEC Mimosas is a great team. You can see the good players they have, how they can develop with great performance, different systems, different style of play. They manage all types of attacks, positional attacks, counter-attacks, direct play. They can defend high pressure, they can defend in the middle block, in low blocks, with accuracy. They are good in the set pieces. So for me, they are a very complete team. They have, as I said, such good players who can make the difference and within a second in any action of the game. So for tomorrow, we need to play the perfect game, and we need to try to take advantage of the good preparation of the last 4 days, of playing at home, of being with our people. We need them to be the player number 12, and from there, our desire is to start the competition with 3 points.
Any questions? Yes, Sabah.
Coach, update us about the injuries in your squad.
I could do, but here the coach of the opposition is present, so I'm not going to give him any clue so far. You already know the players who are injured and who cannot play, and the players who are still with some doubts. You will see tomorrow.
Another question? Yes?
Coach, you're going to play among the best team in Africa, and your team has been struggling to score goals. In 5 games you have today, so you scored only 2 goals. What's your approach about that one?
My approach is that in the last 2 games we only scored 2 goals, but the average of goal scoring chances was 18 per game, and I don't know if many teams in the whole continent are capable of creating as many chances as us. The facts are that the previous game we scored 6 goals, and the first 2 months we were the top scorer team in the league, in Cup, in Mapinduzi Cup. So this team knows how to score. We have top scorer players, and sometimes you struggle more, you have more difficult moments in the season. We also face a really difficult schedule, traveling without any time to prepare ourselves, to train, to rest. And from there, it's normal that when you are fatigued, your accuracy is also decreasing. So for me, I would like to score every game 3-4 goals as we used to do, but this is not possible in football, especially when you are facing these tough moments, when some of the key players in attack are not in the games, when the players you have are also a little bit tight. But as I told you, at least this week we are more rest, we prepare in a better way the game. So from there, my confidence on the team to score goals and the confidence on the players who need to score those goals is huge.
Another question? No questions? Thanks, coach. You can exchange it with the
Thank you. Can I leave?
Exchange it with the captain.
Can I go?
Yes, coach.
Asante.
Yes, Captain. Karibu kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo wa kwanza kombe la shirikisho.
Tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ni mchezo muhimu kwetu. Ni mchezo wa kwanza katika kundi letu. Isitoshe tunacheza nyumbani. Matarajio yetu kesho tuweze kufanya vizuri, tuweze kupata pointi 3. Itakuwa nafasi yetu kwa upande wetu ni nzuri ya kuweza kuvuka katika hatua ya makundi. Morali ya wachezaji wote iko vizuri. Tushamaliza mazoezi yetu ya mwisho leo tukiwa katika morali nzuri. Tunaamini kesho tutaenda kupambana ili tuweze kufanya vizuri. Kikubwa tunaomba mashabiki wetu waweze kujitokeza hapo kesho, kwa atakayepata nafasi kuja kutusapoti sisi wachezaji wao, kuweza kuisapoti timu yao. Tuna imani kubwa kesho tutaenda kupambana ili tuweze kupata pointi 3 na tuweze kuwapa furaha mashabiki wetu. Si hatuna pressure kwa mchezo wa kesho. Kikubwa tulichokuwa tunazingatia ni kuweza kurekebisha baadhi ya makosa yetu kwa michezo iliyopita. Na hii kama ulivyosema, hii mechi ni ya kimataifa, ni tofauti na mechi za nyumbani. Tunaamini tunaenda kukutana timu nzuri, tunahitaji umakini wa kuzuia, pia tunahitaji umakini wa kuweza kushambulia, kuweza kutafuta magoli. Kwa kikubwa si tumejiandaa vizuri kama wachezaji kupitia walimu wetu, na tunaamini tutapewa majukumu yetu hapo kesho na tutaenda kuyatekeleza na Mungu atatusaidia tutaweza kufanya vizuri.
Swali lingine?
Hali ya wachezaji ikoje? Wewe kama nahodha ukiangalia hali ya wachezaji kwenye morali ikoje, wachezaji wa Simba?
Ukiangalia kuanzia mazoezini, tuna spirit kubwa na tuna nia kuweza kuwakilisha timu yetu vizuri na kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho, kwa sababu ni mchezo muhimu sana kwanza kwa kundi letu. Tunaamini tukishinda tutakuwa tumejiwekea nafasi nzuri. Pia ni mchezo wetu wa kwanza kucheza nyumbani. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa kesho si kushinda, ili iweze kutuongezea morali zaidi kwa michezo inayokuja. Kwa hiyo morali yetu iko vizuri na tunaamini kesho tutafanya vizuri.
Kuna wachezaji ambao walisemekana kwamba watakosekana, Chama Mkana na wachezaji wengine kina Mugalu na Kibu Denis ambao wana majeraha. Pengine nyinyi kama wachezaji mmejipangaje kufix vipi wachezaji hao?
Ni wachezaji wazuri na wana umuhimu katika timu, lakini kikubwa timu yetu ina wachezaji wengi na kila mchezaji ana kitu ambacho ataweza kukitoa ili timu yetu iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo tuna imani na wachezaji wote, tunaamini tuko tayari kwa ajili ya huo mchezo.
Swali la mwisho kwa captain. Asante captain.
Oh, in! Wow!